Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kayoko anasema eti katubeba. Kwa hiyo enda kakate rufaa turudiane hata kesho. Bado tunawanyuka, bado tunawadufua. Sawa, kwa sasa hivi tunapokuja kucheza tuseme tunakuja kucheza na KMC, tofauti KMC ilochangamka. Sawa babu. Hapo nimekuelewa mtu wa banu. Ah, sawa sawa Mwende Gunga. Haya haya. Ah, imeisha haya haya. Unaona babu?
Sasa mmewazidi pointi 5 watani zenu.
Watoto wa Mudi kwanza kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi naomba TFF anigee kombe langu, kwa sababu sasa hivi nakwenda kukamata kiti changu kwenye hadhi yangu, kwa sababu mtoto wa Mudi nimeshamshusha kwenye mabonde kuinama, niko pale nafasi ya pili. Kwa hiyo yule Black Star ambaye yupo pale juu ananizidi pointi 1.
Singida huyo.
Black Star huyo.
Naye New Amaan Complex.
Amenipeleka Zanzibar na kwenda na mgaragaza kule kule. Kwanza Jumanne nashuka dimbani kidume mimi na kwenda kumkabili matoto Masau pile JKT Tanzania. Na mdufua pale Chamazi na kwenda kukamata msimamo wa ligi, afu naambia TFF mnanigia kombe langu afu amnipi. Baada ya hapo nasafiri namfuata Coastal Union, shoga yake na mtoto wa Modi yule. Asha yule. Na mkunguta kule Arusha. Nikitoka Arusha namfuata Black Star. Black Star juzi nilimsikia si msemaji wao kocha wao alisema pale juu ashuke, lakini kimwangalia Mpaka sasa hivi yule Black Star nikimwangalia ananing'inia kama embe, kwa sababu ananizidi pointi 1.
Haji huyo.
Ina maana nikishinda mechi ya Jumanne na kwenda kukamata msimamo wa ligi. Jamani, sio kila mtu lazima akae kwenye kile kiti ndugu zanguni kile.
Yanga tuelewaje? Simba nabaki kuwa mpinzani ama mtani?
Kwanza ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye swala la watani mtu ondoeni kabisa. Alafu mnavyosema dabi ondoeni kabisa. Sasa hivi tunapokuja kucheza tunasema tunakuja kucheza na vibonde wetu au tunakuja kucheza na KMC, tofauti na KMC iliyochangamka. Kwa sababu sasa hivi mimi sina dabi ya watoto wa Mudi, na waomba hata TFF wale. Naomba kwenye hii dabi ya Kariakoo waitoe. Sasa hivi tunapokuja kucheza tunasema tunakuja kucheza na vibonde wetu. Sasa hivi mtoto wa Mudi nafananisha na mwembe uani. Nikitoka tu natikisa tu mwembe wangu, unajua mwembe uani?
Mwembe wa uani.
Ukitoka unatikisa tu naambia.
Kwa lugha ya Kiswahili wa chooni.
Mwembe wa uani au wa chooni. Nikitoka mimi natikisa tu ule mti unaomba maembe kama yote unaokota chini. Au mtoto wa Mudi ukienda kwetu kule Iringa kipindi cha Ulanzi, kuna kipindi cha Ulanzi cha matanga. Kwa hiyo mtoto wa Mudi nafananisha na Ulanzi wa Ngomani au matanga ya Ngomani. Kwa sababu pombe ya Ngomani haihitaji utoe hela. Unakwenda unajidibulia tu. Kwa hiyo sasa hivi mtoto wa Mudi, mechi ya kwanza nikadibua, mechi ya pili nikadibua, mechi ya tatu nikadibua, mechi ya nne nimedibua tena. Kwa hiyo mtoto wa Mudi
Ya tano ambao mtakuwa nyewe nyumbani itakuwaje?
Na ndio maana mtoto wa Mudi kwenye msimu uliopita akiwa yeye mwenyeji nikamdunda hapa goli 5, akaondoka na mapato mlangoni, mimi nikaondoka na pointi 3. Tukiwa mimi mwenyeji nikamdufua tena, nikaondoka na mapato yote, nikaondoka na mapato, nikaondoka pia na pointi 3. Kwenye ngao ya jamii akaja na kombe, yeye bingwa mtetezi kwenye ngao ya jamii, nikamdufua tena, nikaondoka na kombe la Golden Leaf. Msimu huu kawa yeye mwenyeji, nimemdufua tena, akaondoka na mapato mlangoni. Alafu sisi huaga tunamletea hela nyingi. Ukiangalia katika hawa watoto mno mnaocheza nao, sisi kwao kwetu tunajazaga full house. Wao kule mijuko meupe wategezi hawa. Kwa hiyo sisi waga tunawaletea tunawaletea manguo tuna
Licha ya mvua kunyesha lakini bado hakijabadilisha kitu chochote.
Watoto wa Mudi niliwaambia msimu huu mvua hizi za maembe. Kwa hiyo maembe siku zote kiroho na mvua ukitikisa hivi maembe kama yote chini.
Maembe ni nani hapo?
Watoto wa Mudi, mwembe wa uani huu unatikisa tu maembe kama yote chini.
Maembe ni Simba.
Sasa hivi sema maembe. Watoto wa Mudi sasa hivi wamekuwa maembe haya. Mimi natikisa muda wote naokota tu mimi.
Tuzungumzie kidogo bato ya Ateba na Baka.
Kwanza tuombeni lazi. Kwanza big the match, hujaniuliza big the match leo ni nani? Big
The match.
Mnasema man of the match. Wewe one of the match wa leo naweza nikasema ni Baka. Kwa sababu gani jue? Kawaingiza cha kike watoto wa Mudi.
Timu zote mbili Baka.
Yaani Baka kwa sababu gani jue? Kawaingiza watoto wa Mudi choo cha kike. Kwa sababu Baka walimpiga picha mguuni, guu limevimba name, wakasema Baka kesho kutwa acheze bonge la guu hili. Sasa mimi nikajiuliza, hivi Baka jamani, kwa nini kama ni kweli kwa nini wasimpige mwili mzima? Wamemchukua mguu. Kwa hiyo unajisikia ni kwanza nikiangalia ile kifundo nikajua sio Baka huyu. Mwisho wa siku Baka hujamuona. Bwana kapiga kazi chafu, unaambiwa kakaba mpaka nje comment za kwenye Instagram ndani huko. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba watoto wameingia cha kike, wameingia cha kike, wameingia cha mtoto kautaka huyo. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwambieni kama hajalizika, mwambieni nenda kakate rufaa pale TFF, tuje turudiane tena na mdunda tena. Tena kesho supu.
Kama hajalizika mwambie na kakate rufaa, kinywa supu na kuja tunamgunda tena. Tena achague hata kule kule Bunju tunamfuata.
Jiamini?
Mimi najiamini na ndio maana tulivyokuwa tunakuja.
Najiamini sana.
Wao walikuwa wanasema leo mechi ya kisasi. Nikasema nchi yetu sisi shapata uhuru. Hicho kisasi kinatoka wapi? Na nikaenda mbali zaidi nikasema mwenye kikosi bora ndio atakuwa anaondoka na pointi 3 muhimu. Nani mwenye kikosi bora? Yule mchezaji wao alikuwa anasema anakuja kutufunga.
Ateba.
Ateba, nilimwambia Ateba akifunga hata goli la offside, wasaule nguo zangu zote aondoke nazo hizo. Ateba.
Ulimwambia?
Nimekwambia hivi, kwanza unaangalia watu kwamba kwanza kule kuna wapiga mashuti. Angalia kwangu mimi nina MVP anapiga blockbuster one misery Aziz Ki huyo. Alafu kuna mtu anaitwa Chama, anaipiga inaitwa Long Rangers. Hebu angalia Long Rangers. Unaambiwa amepiga Long Rangers. Unaambiwa yule nani yule Phone Malone ndani, yule Pazialao nani yule nani, Pazialao nani yule anaitwa Kamara ndani. Yaani unaambiwa mabeki wote wamekusanyana wamerundikana ndani mle. Yaani Kayoko angekuwa fair, angetugea magoli matatu pale. Kwa sababu kipa manani mabeki wote ndani, hiyo inaitwa Long Rangers. Kwa hiyo tuambia hatujamaliza.